Nafasi. Taji akili kubwa na kuelewa sana. Omba sana neema ya kutambua ni wakati gani Mungu anaweka mtu mbele yako, anaweka nafasi fulani itakayobadili historia nzima ya maisha. Usipoteze. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Malizie tu kwa sababu ya muda, sawa? Malizie wazo la mwisho. Mengi sana kutafakari, lakini ngoja tumalizie. Mwambie jirani yako leo, sawa? Leo, sawa?
Leo.
Tupa vazi. Ambaye mwangalie hata kama anakudai, umekaa naye hapa karibu. Mwambie tupa vazi.
Umesikia? Bwana
Tupa vazi.
Tupa basi.
Naomba niseme kitu cha mwisho. Bartimayo alijua wakati wake na kuangalia tena nyuma wala kusikia la mtu. Unaelewa ndugu zangu? Niseme hivi, naomba niwaambie leo na utafakari sana. Katika maisha tumesikia mengi. Kristo ameongea mengi na sisi kupitia neno lake, kupitia watumishi wake, kupitia tafakari zetu, kupitia sala zetu, kupitia maombi yetu. Mungu anaongea na sisi, lakini cha ajabu bado tunakumbatia vazi na kubaki vile vile. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwaambie kitu cha ajabu. Naomba tuelewe hivi. Wengi tunasubiri kila kitu kikae sawa. Tunashindwa kutoa maamuzi, tunashindwa kutoa jibu, tunashindwa kusimama bila kujali chochote na kutembea. Mungu wangu, niseme hivi, naomba niwaambie leo, mawazo na misongo ya maisha haisubiri. Mnafahamu, si ndio? Umaskini hausubiri, woga hausubiri kuvamia, umri hausubiri kwenda mbele, stress haisubiri kukurarua, umati hausubiri kukandamiza. Kama hivyo havisubiri, naomba tupa vazi, usisubiri na wewe kuvikabili. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima kuinuka na kuamua sasa kutupa chini vazi la unyonge, uoga na utumwa, vazi la kushindwa na kutojiamini, vazi la migogoro, fitina na ugomvi katika familia. Naomba nikwambie, wakati ndio, wakati ndio. Kama unasubiri upate degree ndio uanze kuishi, utashangaa. Lakini sio hapa, sawa? Naongea tu, sio hapa.
Hapa hapa.
Kama unasubiri uvishwe pete, utolewe mahari, ufunge ndoa, ndio uone hakika kwamba unapendwa, utafanya nini?
Nasubiri sana.
Utashangaa. Sio hapa, lakini sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unasubiri upate pesa ya kutosha ndio uanzishe biashara, ununue kiwanja, ujenge nyumba, utafanya nini? Utashangaa. Kama unasubiri uwe na amani ya moyo ndipo uanze kutabasamu, utafanya nini? Kama unasubiri kila kitu kikae sawa ndio utimize ndoto zako, utafanya nini? Utashangaa. Niseme hivi, huu ndio wakati wa kujikusanya pamoja sasa. Huu ndio wakati wa kuinuka sasa. Huu ndio wakati wa kutengeneza upya uhusiano wako na mke wako na watoto wako na mume wako. Huu ndio wakati wa kuangalia upya matumizi yako ya pesa, madeni na yale yote, vile vyote ambavyo vinakurudisha nyuma. Huu ndio wakati wa kutupa chini aina zote za addiction zinazokufanya ushindwe kusimama. Huu ndio wakati wa kufuta machozi na kuacha kulia bila sababu. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuelewe hilo. Tupa vazi. Huu ndio wakati wa kusimama mwenyewe kama Bartimayo na kuacha kuegemea au kutegemea watu, kwa sababu wanadamu ni wale, wanadamu ni wale. Lazima tuelewe hivi. Jiulize tena na tena, utalalamika mpaka lini juu ya wale waliokuumiza, juu ya wale waliokusababishia machozi, juu ya kwa nini alinifanyia hivi au vile, juu ya yule ambaye hakujali, juu ya yule aliyekuchukia kazini, juu ya yule ambaye hakupigi simu na ukipiga simu apokei, huku akijua kwa nini unampigia simu. Jiulize, sio hapa lakini sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize tena na tena juu ya yule ambaye hakupendi ila unalazimisha tu. Jiulize, sio hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa, jiulize tena na tena. Hii sio kwa ajili yako, bali ni kwa ajili yako wewe unayesikia hapa, ambaye unaona kama ni kipofu huwezi kuona mbele, ni kiwete huwezi kutembea. Wakati ndio, wakati ndio. Naomba niwaambie hivi, tumesikia umati ukimkandamiza nani? Bartimayo.
Ulio ni katika ulimwengu huu unaoishi, amini usiamini, ni watu wachache sana wanaojali au watakaojali maumivu na machozi unayopitia. Amini usiamini. Msifu Yesu. Jijali mwenyewe, simama mwenyewe. Usisubiri mwaka mwingine, usisubiri mwezi mwingine, usisubiri wiki nyingine, usisubiri siku nyingine, saa au dakika nyingine. It's your time. Msifu Yesu Kristo. Simama na kumwendea Yesu hivyo hivyo ulivyo. Bartimayo alienda kwa Yesu akiwa bado kipofu. Naelewa hicho. Bartimayo alienda kwa Yesu akiwa bado kipofu. Alitupa vazi akaruka, lakini bado nini? Mwelewe. Yule mama anaenda kushika vazi la Yesu akiwa na msiba ndani mwake. Msifu Yesu Kristo. Tuelewe sana hilo. Lazima katika upofu wako, katika nini useme hapana, na simama naenda. Msifu Yesu Kristo. Yaani naomba niwaambie it's okay kuanguka dhambini. It's nini? It's okay. It's okay kwamba nilianguka katika maisha, sawa. Nilianguka katika maamuzi yangu, sawa. Ninalia, nililia, sawa. Ninaumia, niliumia ni nini? Lakini sio sawa kubaki katika msiba ule ule. Unanielewa? Sio sawa kubaki vile vile maisha yangu yote. Naomba tuelewane hicho. Naomba tuelewane hicho. Ndugu zangu katika Kristo, Bartimayo alimwambia Yesu, nataka nipate nini? Nataka nipate. Wakati ndio huu. Wakati ndio leo, mwambie Yesu, nataka kuona tena furaha maishani mwangu. Yesu alimuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Sasa aliona ni kipofu. Lakini alimuuliza unataka nikufanyie? Bartimayo alisema, Yesu, katika hali yangu nataka nipate nini? Lazima leo wakati huu mwambie Yesu tena, nataka kuona furaha katika familia yangu, nataka kuona mafanikio maishani mwangu. Yesu, nataka kuona wanangu wakifanikiwa. Yesu, nataka kuona ndoto zangu zinatimia. Yesu, nataka kuona afya ndani mwangu. Yesu, nataka kuona napata kazi na ufaulu maishani mwangu. Yesu, nataka kuona furaha na tabasamu.